Sakata TV.
Subra, sala kila siku.
Kwa kweli Bahame ninamjua miaka mingi Waislamu, alikuwa na sura ya vumbi vumbi.
Yaani naweza nikasema kuwa amenawili kinyume na jinsi tulikuwa tunazoea kumuona.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Alhudhud Buyenzi.
Nasaha twawapatia bibi na bwana harusi, Mola atawaridhia mkiacha maasi. Kwanza pongezi kufunga ndoa, pia nasaha twawahusia. Kwanza pongezi kufunga ndoa, pia nasaha twawahusia. Mwelewe ndoa ni kheri mmeitimiza, mwepuke yote ya shari kuyapuuza. Mwelewe ndoa ni kheri mmeitimiza, mwepuke yote ya shari kuyapuuza. Nasaha twawapatia bibi na bwana harusi, Mola atawaridhia.
Rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake. Lengo likubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumbia Bahame ndugu yetu Mafie, Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, ili tuweze kupata utulivu kwa wake zetu. Kwa kweli Bahame ninamjua miaka mingi Waislamu, alikuwa na sura ya vumbi vumbi, lakini leo alhamdulillahi rabbil alamina, baada ya kumuoa dada yangu Mafie, naona Bahame nuru inakuwa ni nuru na ala nuru. Wale ambao hawajaoa vijana, Mwenyezi Mungu awape wake ya Rabbi, na wale ambao hawajaolewa mabinti zetu maifyufyu, Mwenyezi Mungu awape vivuguto insha Allah rabbil alamin, waume wema ya rabbil alamin. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, yule ambaye anakayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake basi awakirimu wageni wake. Mzee Bahame waita watu kuja kuita watu nyumbani, afu ukatoka mwambia mawaidha tu bila msosi, inakuwa sio miongoni mwa sunna. Kwa kweli tusikawizi mambo Waislamu, kwa sababu Waarabu wanasema khairul kalami ma qalla wa dal, hakika maneno mazuri ni yale ambayo yanakuwa ni machache alafu yenye kuwa yanafahamika zaidi. Muombe Mwenyezi Mungu akusaidie, akuwezeshe kupitia mambo mawili, bisabri wassala, kuwa mtu wa subira pamoja na kuwa mtu wa sala. Mambo mawili katika huyu uhai ndio fondation za kuweza kufaulu wallahi biidhnillahi jalla waala katika maisha yako yote. Lakini nyinyi katika maisha ya ndoa, mimi sisi wote tunahitajia mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana, subira pamoja na sala. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kuzungumza subira kabla ya sala? Akasema bisabri wassala, subira alafu sala. Kwa nini? Kama hauna subira hauwezi ukasali hajati.
Nasaha twawapatia bibi na bwana harusi, Mola atawaridhia mkiacha maasi. Kwanza pongezi kufunga ndoa, pia nasaha twawahusia. Kwanza pongezi kufunga ndoa, pia nasaha.
Subra, sala kila siku, sala kila siku, kumtia Mungu mbele. Panatokeaga mambo mengi makubwa katika ndoa. Watu wengi wanakorofishana, watu wengi wanakoseana, watu wengi wanaudhiana. Lakini ndugu zangu, nawaomba chonde chonde, Shikamaneni na mtafika, na Allah akiwa na nyinyi mtafika. Mambo ya nje achana nayo, chochote kile kinaweza kikatokea. Kikubwa point forum ndoa, kaeni chini, zungumza kama watu wawili, kwa sababu kuzungumza utamjua mwenzako anachokifikiria na mwingine atafikiria, atajua cha mwenzake anafikiria. Pengine umekosea kuelewa, lakini akabadaka kukuelewesha ukawa umeelewa. Sasa nawaomba chonde chonde, haswa ndugu yangu Bahame, jitahidi sana, chunga ndoa yako, kwa sababu wewe ndio kichwa cha familia.
Ya mapokezi ambayo mliweza kutupokea hapa na kutoa habari nzuri ya mkwe wetu Bahame jinsi alivyomshika mtoto wetu katika hizi siku mbili. Kwa kweli bwana hongera. Naweza nikasema tu Mafie, kwa jinsi nilikuwa nimezoea kumuona kila siku, leo pana kitu fulani nimeona, sijui unaweza, pana siri fulani unaweza kutuwekea. Yaani naweza nikasema kuwa amenawil kinyume na jinsi tulikuwa tunazoea kumuona, amependeza zaidi kwa jinsi tulikuwa tunazoea kumuona. Basi kwa hiyo hiyo ni shukrani tena, tunatoa hongera sana. Hiyo sio jambo la kuweka moyoni, lazima nifike nyumbani niende kueleza bwana kwenye Mafie amekwenda, sio pale pa kuweka mashaka, ni mahali salama, ni mahali sahihi.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.